My beautiful subscribers, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu and it's your girl Diva. Kama wewe ni mpya hapa, please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Leo tuko na video nyingine, jinsi ya kupika potato wedges, baked potato wedges. Utamenya viazi vyako vizuri, kisha utaviosha, utavikata mara nne. Mimi nimevikata kwa urefu. Baada ya hapo utachemsha maji, kisha utaweka vile viazi, utaviweka ndani ya maji yale ya moto na chumvi. Vikianza kuchemka kidogo tu kama hivyo, visiive, yani hakikisha haviivi, unavichemsha kidogo tu, then utamwaga yale maji. Baada ya hapo utaviacha, then tutaanza kuandaa viungo. Tutaweka chumvi nusu kijiko cha chai. Chumvi niweka kidogo sana kwa sababu nilikuwa nimeshaweka chumvi wakati navichemsha vile viazi. Baada ya chumvi nitaweka bizari manjano nusu kijiko cha chai. Bizari manjano nusu kijiko cha chai. Alafu nitaweka paprika nusu kijiko cha chai. Alafu nitaweka na pilipili ya unga nusu kijiko cha chai. Kisha nitaweka oregano nusu kijiko cha chai. Nitaweka na rosemary nusu kijiko cha chai. Viungo vyote vinapatikana sokoni, unaweza ukavipata. Baada ya hapo nitaweka siagi. Mimi nimetumia siagi na nimetumia Prestige. Kwa hiyo unaweza ukatumia chochote kitakachokuwa karibu yako, aidha mafuta ya kawaida ya kupikia, lakini mimi nimependelea kutumia siagi na nafikiri inakuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa baada ya hapo nitachanganya ile siagi na vile viungo vyote mpaka nihakikishe vimechanganyika vizuri. Kwa nitachanganya hivyo, nitavichanganya hivyo vizuri, nitachanganya hivyo vizuri. Na baada ya hapo sasa nitaweka vile viazi, alafu nitaendelea kuchanganya. Sasa hapa nitachanganya mpaka viazi vyote viingie vile viungo, yani vyote mpaka nihakikishe viazi vyote vimepata vile viungo. Kwa nitachanganya vizuri, nitachanganya vizuri kabisa kama mnavyoona hapo guys. Nitachanganya vizuri mpaka nihakikishe viungo vyote vimepata, viazi vyote vimepata viungo. So baada ya hapo nitachukua tray yangu. Nitachukua tray yangu ya kubekia hivyo viazi. Alafu nitaipaka mafuta yote vizuri ili viazi visije vikashikia chini. Kwa nitaipaka hivyo tray yangu vizuri, nitapaka yote kabisa, nitahakikisha pote yote imepata mafuta kwa uzuri. Alafu baada ya hapo nitaweka viazi, nitaviweka vile viazi, then nitavisambaza ili viachiane nafasi vizuri kama hivyo. Kama hivyo hapo nitavisambaza vizuri kwenye tray. Baada ya hapo nitaweka kwenye oven. Na oven yangu nime preheat kwa moto wa 130 kwa kama dakika 10 hivi, 15. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii please usiache kulike na kucomment, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na pia kama wewe ni mgeni hapa please usiondoke bila kusubscribe. Kwa baada ya hapo nitaviweka ndani ya oven. Nitaviweka ndani ya oven kama hivyo hapo guys.
Kama hivyo. Na nimetumia moto wa 130, moto wa juu na chini kwa dakika, nitavipika sasa kwa dakika 30. Baada ya muda zilikuwa zimeshaisha dakika 30, na kama mlivyoona oven imezima na viazi vyetu viko tayari guys. Viazi ni vitamu sana, viko so crunchy. Yani guys, msiache kujaribu nyumbani, ni vitamu sana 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 sana. Baada ya hapo nita serve viazi vyangu. Nita serve viazi vyangu. Unaweza ukatumia asubuhi, ukatumia jioni, anytime. Kwa baada ya hapo nita serve viazi vyangu, na mimi nimeserve na tomato na mayonnaise ambayo nimeiandaa mwenyewe. Kama utatamani kuona video jinsi nilivyoandaa hiyo mayonnaise, comment hapo chini, then nitawaletea video ambayo nimeandaa hiyo mayonnaise. Kama mnavyoona hapo guys, sahani yangu inavutia sana. Msiache kujaribu nyumbani, ni nzuri sana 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 sana. Na mpaka kufikia hapa guys, tumefika mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Bye bye.